Nayo ni AK47, ni silaha za kivita na ni nzima kabisa na inafanya kazi. Operation iliyofanyika kijijini ambako wahamiaji haramu walikuwa wanafanya shughuli zao huko, tuliweza kupata bomu hili la kivita kwenye banda moja ambalo mmiliki wake alikimbia. Kama nilivyowaambia, jina tunalo, tuendelea kumfuatilia na uhakika kabisa jeshi la polisi litamtia nguvuni wakati wowote. Tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka huu nilifika hapa mkoani Kigoma nikiandamana na Afande Sabas tukiwa na timu ya wataalamu wa kupambana na uhalifu wa kuvuka mipaka, uhalifu wa kutumia silaha na uhalifu mwingine ambao ni kero kwa wananchi. Tulipofika hapa tulishirikiana na jeshi la polisi mkoa wa Kigoma kuhakikisha tunafanya kila ambacho tunaamini kitapunguza kero, kitafanya wananchi wa mkoa wa Kigoma waishi kwa amani na utulivu. Kuna matukio ambayo yamekuwa yakifanyika, yanafanyika barabarani, yanafanyika majumbani na vile vile yanafanyika kwenye hifadhi zetu za taifa, kwa maana kwamba wapo wananchi na wahalifu wengine kwa kushirikiana nao wanafanya uhalifu huo kwenye mbuga zetu za wanyama pori, kwa maana ya kwamba wanafanya kazi za ujangili, lakini kazi hizo wakizifanya huwa wanabadilika tena, wanaingia kwenye kazi nyingine ya kuteka magari na kuvamia makazi ya wananchi ikiwemo maeneo ya wafanya biashara. Maeneo ambayo yaliathirika sana katika uhalifu huo ni vijiji vya Chekenya, Kablanzwili, Muhanga, Nyenge na Mvinza. Kwa hiyo operation ilianza tarehe hiyo, tarehe 22 kama nilivyoambia, mwezi huu mwaka 2019. Katika operation hiyo tutawapa matukio manne ambayo yametoa mafanikio mazuri. Tukio la kwanza ni kupatikana na silaha pamoja na risasi. Tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka huu majira ya kati ya saa 8 mpaka saa 8 na dakika 45, kikosi kazi hicho kwa kushirikiana na askari wa jeshi la polisi mkoa wa Kigoma kilikamata watu takribani 6 ambao ni mnyololo wa wahalifu hao, lakini hao washukiwa 6, wawili ndio wamiliki wa silaha hizo na huwa wanaazimisha wahalifu wanaofanya uhalifu wa ujambazi kwenye barabara zetu na kwenye majumba ya watu. Kwa hiyo walienda kutuonyesha baada ya kufanya mahojiano nayo na matukio walioyafanya ya unyang'anyi wa kutumia silaha hizo. Kwa hiyo walitupeleka eneo moja linaitwa Mto Malagarasi, wanaficha ng'ambo ya mto kwa upande ambao una hifadhi, lakini upande huo umetangamana na kitongoji kinaitwa cha Songambele, kijiji cha Mvinza, kata ya Kagera-Nkanda, ndani ya hifadhi ya Makere Kusini. Katika upekuzi wa pori hilo na kwa kushirikiana na uhalifu hao, kwa sababu walionyesha ushirikiano mzuri, tuliweza kukamata bunduki mbili aina ya AK47, risasi za bunduki za AK47 156, risasi za bunduki aina ya G3 risasi 30. Bado wamefikia utaalamu mzuri, wanapata mpaka chaja za kuweza kuwarahisishia wakati wa kuweka risasi kwenye magazini. Kwa hiyo tulipata chaja 3 na magazini 3. Vile vile bado wanakuwa na mafuta ya kuhifadhi bunduki hizo mara baada wanapofanya uhalifu, kwa kuwa wanazihifadhi chini ya ardhi, wana mafuta maalumu ya kuzifanya zisipate kutu. Tulipata kachupa kamoja kalikokuwa na mafuta kidogo ilikuwa yamebakia. Tukio la pili ni kukamatwa kwa bunduki mbili aina ya gobore. Hizi bunduki mbili aina ya gobore zilipatikana katika uhalifu wa ujangili tarehe 25 mwezi wa 10 majira saa 11 katika pori la Lugologo, kijiji cha Gwablanzwili, ni kata ya Kulugongo. Alikamatwa mtu mmoja akiwa na magobole mawili, lakini mbali na kuwa na magobole mawili hayo, Alikuwa na takribani kilo 120 za nyama ya swala, kilo 60 za nyama ya nungunungu. Kwa hiyo takribani kilo 180 zilikamatwa za wanyama hao ambao waliwindwa bila vibali. Na mtu huyo ni mwindaji haramu, tunamshikilia na taratibu zinaendelea ili aweze kufikishwa mahakamani. Tukio jingine ni kukamatwa kwa bomu la kivita na wahamiaji haramu. Tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka huu, kati ya majira ya saa 10 na saa 11:30 kulifanyika msako maeneo ya kijiji cha Chankere ambayo wahamiaji haramu tulisadikishwa kwamba ni wengi sana. Tulifanikiwa kukamata wahamiaji haramu takribani 25 na wote wanatoka nchi jirani ya Burundi wakifanya shughuli za kilimo katika mashamba mbalimbali. Baada ya kufanya upekuzi, kwa kuwa wengi walikimbia, kuna nyumba moja, sio nyumba ni banda, kwa sababu ni nyumba zile za kule mashambani, kuifanyia upekuzi tulipata bomu moja la kivita ambalo wataalamu wanasema ni defensive hand grenade, na aina yake ni grenade fragile namba 26, ambapo mtuhumiwa ambaye alikuwa kwenye hicho kibanda aliweza kukimbia na akakimbilia porini, lakini bado jina lake tumekwisha lipata. Tunaendelea kufanya ufuatiliaji na imani yetu ni kwamba tutamkamata wakati wowote. Tukio la nne ni kupatikana na bangi pamoja na pombe haramu aina ya gongo. Tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka huu katika kitongoji cha Muhanga kata ya Nyaminyusi kulifanyika operesheni ya wahalifu hawa ambao ni kero kwa maeneo hayo, wauzaji gongo au hizi pombe haramu za gongo. Tulikamata watu watatu wakiwa na gongo hiyo lita 245. Vile vile tulikamata watuhumiwa watatu wakiwa na bangi kilo 37 na misokoto mitano. Hao wote sita kwa matukio hayo mawili, taratibu zimeshafanyika, wanapelekwa mahakamani. Kwa hali hiyo, mpaka sasa hivi tumeshikilia watuhumiwa 12 ambao wanashiriki uhalifu wa ujangili na uhalifu wa unyang'anyi wa kutumia silaha. Kati ya hao 12, wawili ni wamiliki wa hizo bunduki za kivita aina ya AK 47. Pamoja na hayo, tunao hao wahamiaji haramu takribani 37. Mbali na hao 25 tuliowakamata juzi, bado kuna wengine takribani 12 walikamatwa kati ya tarehe 22 mpaka tarehe 3, na wote ni wana asili ya nchi ya Burundi, na tayari tulishawakabidhi wenzetu wa uhamiaji kuendelea na taratibu za kisheria. Lakini bado watuhumiwa watatu wa bangi kama nilivyosema, na watuhumiwa watatu wa gongo nao tayari taratibu za kisheria zimekwisha kamilika kwa ajili ya kupelekwa mahakamani. Kwa ujumla wake, operation hii tangu tarehe 22 mwezi wa 10 mpaka leo hii tumekwisha kamata takribani washukiwa 56 wa makosa mbalimbali kama nilivyokwisha yaainisha. Operation hii ni operation endelevu. Ukitazama juzi tu, afande commissioner operation ya mafunzo alikuwa mkoa wa Kagera, wilaya ya Biharamulo, ambapo tulifanyikiwa napo kukamata silaha ya kivita moja na wahalifu waliokuwa nayo wakakutana na moto mkali wa jeshi la polisi, na tunaendelea kupambana na uhalifu huo kwa mikoa yote ambayo ina viashiria vya uhalifu huu. Na kati ya mikoa ambayo tunafanya operation kali ni mkoa wa Kigoma, mkoa wa Geita, mkoa wa Kagera, mkoa wa Tabora na mkoa wa Katavi. Kwa hali hiyo, jeshi la polisi linazidi kutoa wito kwa wananchi wote, hasa wenye mapenzi mema, wahakikishe wanashirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama katika kutokomeza uhalifu huu. Uhalifu huu unatoa taswira mbaya sana kiasi kwamba watu wanakuwa wanaishi kwa mashaka kwenye ardhi yao, kiasi kwamba tunapoteza hata mfumo wa kupata wawekezaji kwa ajili ya kuinua uchumi wa wananchi na kuinua pato la taifa. Aidha, naendelea kusisitiza wananchi wote wajiaminisha kabisa uhalifu haulipi.
Mtu yoyote ambaye ataingia kwenye uhalifu hatatoka salama, atakutana na moto mkali wa jeshi la polisi kiasi kwamba hataweza kuhadithia kitakachokuwa kimempata. Jeshi la polisi muda wote linashirikiana na wananchi, na wananchi hasa wenye mapenzi mema. Hatutaacha jiwe juu ya jiwe. Kwa umoja wetu tutatokomeza uhalifu.